Kasi ya mfumuko wa bei wa taifa wa mwezi Januari mwaka huu umeshuka kwa asilimia 0.3 na kufikia asilimia 6.5 kutoka asilimia 6.8 ilivyokuwa mwezi Disemba mwaka jana. Mkurugenzi wa takwimu na sensa za jamii wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko wa bei umetokana na kushuka kwa bei ya bidhaa zisizo za vyakula yakiwemo mafuta ya taa, dizeli, petroli na bidhaa za elektroniki.
Baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizochangia kupungua kwa mfumuko wa bei ni pamoja na vitu ambavyo mnavifahamu sana. Mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 16.6, dizeli kwa asilimia 4.2, petroli kwa asilimia 5.3 na bidhaa za kielektroniki kwa asilimia 2. Kwa hiyo ukiangalia kupungua huku sana sana sio kwamba ni hii peke yake, pamoja na bidhaa nyingine.
Akizungumzia uwezo wa sarafu ya shilingi 100 ya Tanzania katika kununua bidhaa na huduma umefika shilingi 99 na senti 30.